Kwa majina naitwa Salvatori Mangasila, mwenyekiti wa umoja wa waendesha bajaji hapa manispaa ya Songea na mkoa wa Ruvuma kwa ujumla. Mimi nina jambo moja kubwa la kuwapongeza benki ya NMB. Benki ya NMB tumekuwa tukilia nao kutupatia mikopo sisi kama umoja wa bajaji, lakini wakawa wamesikia kilio chetu na wakachukua hatua. Lakini niwapongeze sana kwa hatua hii ya leo ya kuja kuzindua swala la bima. Naamini wamewekeza kwetu, na sasa ili vyombo vyao, pesa yao iwe salama, ni lazima bima ihusike. Hongera sana kwenu NMB. Na sisi kama umoja wa bajaji tuko pamoja na benki ya NMB kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha bima inachukua hatua ya kipaumbele kuhakikisha kila mmoja ana bima kwenye chombo chake.
Tunazindua kampeni yetu ya Umebima, na katika kampeni yetu ya Umebima tunazindua ni katika kutoa au kuendeleza masuala muhimu ya utoaji wa bima hapa nchini. Lakini kampeni hii kwa mwaka huu tumeshaizindua kitaifa, tumeizindua kule Mbeya, na sasa tumekuja kuungana na ndugu zetu kuizindua katika upande huu hapa wa Kusini. Licha ya umuhimu wake katika maisha yetu na shughuli zetu za kila siku, pamoja na elimu ambayo tumekuwa tukitoa katika kampeni hizi tatu ambazo nimekuambia tulikwisha kuzindua, na naamini inatambulika kuwa benki ya NMB ndio benki pekee nchini iliyofikia karibu wilaya zote hapa nchini. Kwa maana hiyo, benki ya NMB inasaidia upatikanaji wa bima katika wilaya zetu zote na sehemu nyingine tumeifikia ngazi ya kata. Hivyo basi, tunapozindua kampeni hii ya Umebima, tunaendelea kutoa elimu na uelewa wa bima, lakini tukikumbusha kuwa bima hizi tunazozihubiri zinapatikana katika matawi yetu yote hapa nchini Tanzania.
NMB mkiungana na sisi viongozi tukapita kama mashine kutoa elimu kwa wafanyabiashara, nafikiri hili jambo litawezekana kwa 100%. Lisiwe limezinduliwa leo hapa kama kiini macho afu baadaye likapotea. Kuna zinduzi nyingi sana zinazinduliwa kwa bashasha na kelele nyingi, lakini zinakuwa hazina maisha. Sasa sina imani kama uzinduzi huu utakomea kwenye hii sherehe iliyofanyika leo. Asanteni sana kwa kunisikiliza, lakini pia naomba ushirikiano katika mabenki yetu, mshirikiane na wafanyabiashara ili waweze kujiingiza, waweze kuingia kwenye bima. Mwisho wa siku watu wanufaike na hiki tunachopotezea muda sisi leo hapa. Tumesha shughuli zetu kwa ajili ya hili jambo. Jambo ni muhimu, kwa hiyo tunaomba.